Kucha za kung'aa, pamba za kuvaa na mimi niwe na girlfriend Nairobi girlfriend. Asante, nashukuru sana bro.
Aha.
Ndio.
Bwana, we have a legend in the house, ladies and gentlemen.
The legend in the house.
Mnyama mwenyewe ni yeye.
Mnyama! Hey!
Watoto dogo wameshajua sasa behind the microphone ni nani.
Ehe.
Za sauti ya dhahabu, sauti ya kipenzi ya Wakenya au vipi?
Sauti ya dhahabu. Ndio.
Sauti ambayo haichuji siku zote, watu wanaikumbuka, wanaipenda.
Sana.
So the very few voices like mine katika hiyo industry, unajua sijisifii, lakini nawaeleza ukweli.
Aha.
Nawaeleza. So kujijua na kujifahamu tu vizi.
How many years sasa hivi?
Kwa game
Tokea uingie.
2001 tulitoa Zeze, 2002, 2003 mpaka sasa hivi 2022.
Ehe.
It's almost 21 years in the music industry.
Wow. Two. Yeah.
Wow.
Wow.
Sio mchezo. Mtoto amekuwa, amezaliwa, ameenda university
Yes.
Eh.
na anaweza akawa na mtoto mwingine pia.
Kweli?
Kweli.
Mtoto juu ya mtoto hiyo.
Yaani hiyo ndio kipindi ambacho umekaa kwenye muziki.
Relevance, eh?
Kabisa. Yaani ni kipindi kizito.
And you, wala haujashuka wala kuchuja. Siri nini?
Kuna kuwaga na ups and downs, lakini kama you're committed to the thing that you love most and you respect, sababu hiyo ndio inaleta food on the table. Au vipi bwana? Unajua watu wengine wanasema tu TID is a singer. I'm not a singer. I am an entertainer. Nafanya vingi zaidi. Kama hizo program zangu za DSTV na kina Chidi Benz, hizo hazijaanza kwa sababu tunafanya hivyo vitu.
Yeah.
No, I'm a character. DSTV wenyewe ndo wananitafuta. Tunataka utufanyie kipindi.
Aha.
You know what I'm saying?
Kwa sababu wewe ni entertainer.
Mimi ni entertainer.
We'll be back. Tunarudi uelezee sasa kwamba uliofanya na Nazizi.
Well, cha kwanza kiutulivu niseme jinsi nimeutengeneza, sababu hiyo ilikuwa kama 2003, 2004 hivyo, na nilikuwa nimeitwa kwa apartment na Prezzo, akaniambia tujitayari Nairobi hiyo, akaniambia tujiandae twende studio, nikafanya collab ya wimbo wake ule Leo Ndio Leo.
Aha. Ah. Nairobi? Aha. Eh.
Basi it happened that nimefika studio, nimempigia chorus pale, nikaweka na verse.
Aha. Aha.
Wakati nataka kuondoka, nakumbuka ile ilikuwa Msiokaa pale, Homeboys Production.
Aha. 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 Aha.
Msiokaa akaniambia, by the way, kuna kitu moja hapa unaweza ukaifanyia jambo, ndo akapiga hiyo jam, hiyo beat hiyo. Ting, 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 ting. I see hapo hapo akili yangu kama ikachanganyikiwa. I was like, I want this.
Aha.
Akaniambia, wewe toa pesa tu. Nikamwambia hamna shida. Nikamtia mkonja wake tena, kipindi hicho ilikuwa 30,000 ya Kenya.
Oh.
You.
30,000.
Kurekodi.
Kuchukua hiyo na kurekodi na kila kitu, iwe mali yangu.
Yaani iwe yako.
Nikampa 30K same night, nikaondoka na dude langu. Nikarudi kwenye apartment tena. Hapa niko Kilimani kipindi hicho mwezi mzima, maeneo ya Woodmere apartment.
Eh.
Nimetulia, naandika mzigo, naandika mzigo, naandika mzigo, nimetuliza kichwa, mashetani yote nimewafungia. I just want to speak with the God, mimi mwenyewe tu wawili.
Eh. Eh.
Nafanya nini na hiyo beat? At the end of the day ndo nikadondoka na hiyo Watasema Sana.
Ehe.
Kaenda studio nikarekodi, nikamwita Nazizi, akaingiza verse. Alafu kama baada ya miezi 6 mingapi tukafanya video Dar es Salaam.
Ehe.
Kitu ambacho nakikumbuka zaidi ni kwamba huu wimbo kupitia Kisima Awards ulichukua awards mbili usiku huo. Tuzo mbili wimbo huo.
Wimbo huu.
The best collabo of the year na the best music video. All the good times I had katika hii sanaa.
Mazee. How was it when you guys began? Wakati ule mmeanza anza, Bongo Flava ndo kwanza inapikika. Unajua sasa hivi Bongo Flava ya sasa ukikompare na kitambo kuna utofauti mkubwa sana. Kimaadili, kimuziki, kimisingi na mambo mengi tu yamechange. But how was it for you? Enzi hizo za Zeze.
Kusema ukweli wa Mungu, it was very hard for us kuanza kupata hiyo nafasi na kuaminika na kuwa mwanamuziki, kwa sababu kulikuwa hakuna wanamuziki wa kizazi kipya. Sisi ndio tulikuwa tu we are establishing our own sound, muziki wa nyumbani. Kwa mfano hiyo nyimbo kama ya Zeze, ukisikiliza utajua kabisa kwamba hapa kuna tamaduni na technology na tumemodernize sound zetu.
Ya kile.
Kwa hiyo sisi tumepigana sana kutengeneza sound zetu, tofauti na sasa hivi. Vijana sasa hivi wanachukua sound za watu wengine and utamaduni wa watu wengine wanaweka kwenye hii miziki yetu. At the end of the day tunapoteza touch ya mziki wetu.
Tunakuwa tujui sisi tuni mziki wetu ni nini. Nakumbuka 2005 nilikuwa sijui kama kuna mapiano, kulikuwa hakuna Nigerian music, kulikuwa kuna sound ya Afrika Mashariki.
Aha. Aha.
Unasikia kabisa huko miziki ya Afrika Mashariki.
Mm.
Lakini sasa hivi utapigiwa mapiano kama ngoma 10, utajiuliza am I in South Africa au niko Afrika ya Mashariki? Kwa nini? Kwa nini tunachukua utamaduni wa watu tunaupromote? At the end of the day wao wanakuja huku kwetu wanapata pesa nyingi sana. So we make them popular. Tunajiharibia. Kwa hiyo mimi vijana sasa hivi nawaasa, nawaambia kabisa mnaiharibu sanaa yetu.
Aha.
Mnaharibu sanaa yetu kabisa. Tamaduni zetu tunazipeleka wapi?
Mm.
Tuva. 20 years back.
Aha.
Nini tatizo?
Wanasema kwamba wanatafuta kutrendi, wanatafuta kuvuka mipaka, kuvuka
Na wanakuona eti na time na wewe.
na wanasema kwenda na time, kwenda na wakati.
Hakuna time hiyo. Sasa nikupe siri moja.
Ehe.
Wao ambao tunawageza wanaenda na time na sisi. Wanachukua muziki yetu wanaipiga. Wewe chief, nimeingia South Africa from the airport to the taxi, kwa mall, naenda kula, nasikia mapiano all over, mapiano mwanzo mwisho.
Mm. Mhm. Eh.
Sijasikia hata mapiano moja ya Kiafrika Mashariki. Never.
Wanapiga za kwao.
Za kwao tu. Sisi hatujui kupiga mapiano. Why should, yeah, tunaiga.
Eh. Tunaiga.
Nani apige mziki watu wanaagiza? Unaona ama wanabii hao ni washamba, wanataka kupiga mziki wetu. Wanataka kuingia kwenye market yetu. Hatuwezi kuwaruhusu. Hey, akikuingiza kwenye market yake maana yake unachukua pesa.
Lakini sasa sio wanaona kwamba wakipiga ile flavor kwa sababu inapendeka huku East Africa, wao wanachukulia labda tu kwamba tutatrend hapa hapa nyumbani.
Hakuna. Hakuna. Ni kufikiria hapa hapa tu. Sisi tungekuwa tunafikiria hapa, tusingekuwa hapo, usingekaa kuongea na TID hapa, William Tuva.
Kweli, kweli, kweli.
That's why nikatengeneza record ambazo zitaishi centuries, decades, ndo hizo. Sasa hivi tunacheza na hiyo, watasema sana more than 15 years. Lakini it sounds best, mashairi yake, it touch you. It's a feel, it's a music, it's a connection, it's a chemistry there.
Mm.
Lakini sasa hivi mtu anatoa muziki kama bubblegum, akishamaliza akitema, huwezi, hutaki kuisikiliza tena. Muziki hauna maana.
Aha. Aha.
Umenielewa eh?
Aha.
Naongea kwa hisia kabisa, na ingewezekana ningeingia kwenye hii microphone, ningetoka kwenye speaker ya mtu kwenye radio yake hapo.
Ehe.
Namwambia kabisa, acha mtoto mdogo.
TID ameongea na anaongea kwa hisia.
Naona kile ambacho ulikuwa unasema tu vizi.
Ehe.
Unajua aliniambia tu akaniambia.